Anakadiria hasara ya kima cha 80,000 cha bidhaa za kielektroniki baada ya kuegesha matatu yake ya aina ya Nissan ndani ya kituo cha polisi katika eneo la Githurai 44 ilipovunjwa na kuibiwa bidhaa hizo za kielektroniki vikiwemo runinga mbili, betri, redio na santuri. Wairimu Wasike anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Ukosefu wa usalama umepita mipaka katika eneo la Githurai 44 iliyopo kaunti ya Nairobi. Hii ni baada ya matatu ya Wilberforce Mwendo kuvunjwa na kuibiwa bidhaa za kielektroniki za thamani ya 80,000. Dereva wake alipokuwa ameegesha matatu hiyo ndani ya kituo cha polisi cha Githurai mnamo tarehe 21 mwezi wa Septemba mwaka huu. Ni kinaya kwamba wizi huo wa runinga mbili, redio, betri na santuri kutoka kwa matatu hiyo umefanyika peupe katika ulinzi wa kituo cha polisi. Dereva wa matatu hiyo Peter Michael akisimulia tukio hilo amenyoshea kidole cha lawama kwa kituo hicho cha polisi, huku akidai kuwa polisi hao wamelegeza kamba katika kufanya upelelezi wa wizi huo.
Tukasumbuana na ule madam alikuwa hapo kwa OB. Mara ya mwisho akaniandikia OB, akaniambia niende nikuje jioni. Nikakuja jioni nikaona na inspector. Inspector tukaenda na yeye kwa gari tukaangalia vile vitu vimeporwa kwa gari. Na kwa hiyo harakati akaniambia akaniitisha OB, nikamuonesha OB, akaniambia hiyo OB unafaa usaidiwe na ofisa fulani. Nilipokuja siku ya Friday nikaambia huyo ofisa ameenda kushughulika mambo na maiti sijui wapi na huko. Nikapewa namba yake ya simu, akaniambia nimcall saa 8. Nikakuja saa 8 akaniambia, nikapata ni mteja. Nikauliza yule ofisa alikuwa hapa na huyo ofisa mwenye niliambiwa anaweza nisaidia, naweza mpataje? Nikaambiwa ashaenda town. Nikakuja Friday Saturday asubuhi, huyo ofisa nikampata ofisa hapo ndani, nikamwambia niko na kesi hii na hii na hii. Huyo ofisa akaniambia nimpigie simu, na hapo nilipompigia simu alinikulia mkali sana. Akaniambia, wewe unaniambia maneno ya matatu gani ama KBA gani? Mimi sijui hiyo kesi. Na kuanzia hapo nikaona mimi sitaweza kusumbuana nao ama sitaweza kubishana nao.
Kwa upande wake, mmiliki wa matatu hiyo ya aina ya Nissan, Wilberforce Mwendo, akizungumza na wanahabari huku akiwa amezama katika huzuni, ametaka haki itendeke haraka iwezekanavyo na upelelezi wa wizi huo ung'oe nanga. Hata hivyo, amekisia kuwa kuna uwezekano wa uhusiano wa polisi katika wizi huo.
Kulingana na mimi vile unavyosikia nikisema, mtu amechukua hizi vitu ni mtu anaelewa hapa vizuri, si mtu wa kutoka tu nje akuje tu aingie hapa ndani, kwa sababu ukiangalia vile hiyo kuta imejengwa na gate na gate inafungwa usiku, sioni kama mtu atatoka huko akuja avuke hiyo fence na confidence akuja aingie kwa gari then afungue na abebe betri kama ile, kama si mtu ako ndani.
Wairimu Wasike, Look Up TV.